Taarifa ya tukio linaloweza kutokea hapa kanisani la kumuingiza mkuu wa kanisa kwenye nafasi yake ya kuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tukio hili litatokea siku ya Jumapili. Tumepata neema ya kwamba mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukio hili litatanguliwa na tukio litakalofanyika la maandalizi litakalofanyika kule Mbezi Beach siku ya Jumamosi. Na niseme kwamba matukio yote mawili yamekuwa ni muhimu kwetu sana. Niwape tu kidogo kuhusu tukio la Jumapili. Tunatarajia kuwa na wageni takriban 1500 pamoja na wale watakaoshiriki, wenyeji wachache watakaoshiriki nao ibada kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi na kutoka nchi mbalimbali duniani, niseme karibu mabara yote. Tukio hili litaanza ibada ya saa 3 ambayo itaunganika na ibada ya kumuingiza askofu kazini. Askofu huyu Bishop Dr. Alex Pius Malasusa anachukua nafasi ya askofu anayestaafu Dr. Frederick Onael Shoo. Kabla ya ibada hiyo, kama nilivyotangulia kusema, siku ya Jumamosi tunatarajia kukutana kule Mbezi Beach. Ibada ya Jumamosi itakayoanza saa 9 mchana itakuwa ni ibada itakayoambatana na chakula cha Bwana, ushirika mtakatifu. Baadaye nafasi ya salamu, shukrani na nasaha kidogo pale inapowezekana kwa ajili ya baba askofu atakayeingizwa kazini na hata zawadi. Na baada ya hapo chakula cha jioni. Ibada ile italeta watu mbalimbali pia takriban 1200 pamoja na vikundi mbalimbali vya uimbaji na kumtukuza Mungu. Tukio hilo limekuwa hivyo muhimu ili kuwapa nafasi watu wanaotoka sehemu mbalimbali duniani wapate muda wa kuweza kupata kutoa salamu zao, lakini pia hata kushirikiana kwa pamoja katika hiyo ibada ya ushirika mtakatifu. Nimesema ibada ya Jumapili kama nilivyokwisha kutangulia kusema ni tukio kubwa kwetu kwa sababu litakuwepo Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali na chama pamoja na wageni kutoka nje ya nchi. Tumeendelea kupokea wageni na wanaendelea kufika kutoka sehemu mbalimbali, na tunafikiri kwamba mpaka kufikia kesho wageni wengi wetu watakuwa wamefika. Maandalizi yanaendelea kufanyika, yako vizuri. Mtupelekee taarifa kwa watu mbalimbali. Tukio hili litaonyeshwa kwenye TV nyingi, wanaweza kuliona kule walipokuwa, lakini waliombee sana walio waumini wa imani yetu na kututakia heri zaidi sana, na shukrani nyingi zimfikie Mheshimiwa Rais pia kwa kukubali kushiriki pamoja na sisi. Tuendelee kumwombea Mungu awe na afya njema, aweze kuwa pamoja na sisi.